Kuna wanawake wengine huwa wanajua vizuri sana mwanaume ameoa, amekuambia vizuri sana, mimi nimeoa lakini nimekupenda. I want to have some good time with you. Now, mwanaume ashakuambia, lakini nawe upande wako as a woman, number one, unatafuta a rich handsome man. Number two, unaona ni kama ushapata jackpot. Number three, unataka kumtega na mimba. Rules of dating a married man. Rule number one, do not get pregnant or do not carry his pregnancy unless hiyo ndio sababu ya yeye kukutafuta. Unless kwake hana mtoto mvulana. Now he will explain. But if you make a mistake of carrying a married man's pregnancy, three or two things might happen. Number one, he will dump you or deny you. Number two, he will not take care of your responsibilities. Number three, he might tell you to abort. So if you decide to keep, that's your own problem. 10 rules of dating a married man. Sheria 10 za kuchumbiana na mwanaume ambaye ako kwenye ndoa ama mwanaume ambaye ameoa. Sheria ya kwanza, usitarajie kuwa atakufanyia yale ambayo anafanyia bibi yake. Do not expect him to provide to you as he does to his family or his wife. Rule number 2, don't demand for help from him. There is asking for help and there is demanding for help. Now I'm talking about demanding. Usilazimishe msaada kutoka kwake. Kuna kuomba msaada na kuna kulazimisha msaada. Wanawake wengine huwa wanaingia katika mahusiano na wanaume, alafu hapo ndio wanaona wamepata jackpot. Hapo ndio wanaona wamepata poverty eradication machine. A very big mistake. Rule number 3, you should know why you are in that your relationship. Unafaa ujue ni kwa nini umeingia katika hayo mahusiano. As I usually say, ukiingia katika mahusiano, set the record straight. Jua mwanaume anataka nini kutoka kwako na wewe unataka nini kutoka kwa huyo mwanaume. La sivyo, wewe utakuwa na mawazo yako tofauti na yeye atakuwa na mawazo yake tofauti. Sasa mtakuwa mko pale mkienda parallel. Alafu at the end of the day mnaanza kulaumiana. Wewe kama mwanamke utaanza kusema men are dogs, what do men want? It's because uliingia katika mahusiano bila ya kujua ni nini ambacho kimekupeleka katika hayo mahusiano. Mwanaume vile vile, hawa wanawake wanatakanga nini? Hawa wanawake wanasumbua sana, hawa wanawake nilifanya hii nikafanya. It's because you do not know, you didn't ask, you didn't know why you were in that relationship, why you entered in that relationship. It's very important. Hiyo ndio inafaa iwe kitu ya kwanza kwa siku ya kwanza ama kwa date ya kwanza. Don't assume. Assumption ndio inafanya watu wengi wanaumia katika mahusiano. Rule number 4, do not expect him to marry you. Usitarajie kuwa atakuoa. Usitarajie kuwa atakuoa kama hajakuambia anataka kukuoa.
Lakini unfortunately wanawake wengi wanakuwa convinced kupanua miguu, nitakuoa. Sasa hapo anakuwa amemelt, nataka nikuoe. Are you married? Ah, mi sijaoa, nataka nikuoe. Ama are you married? Yes, lakini nataka nikufanyie ukuwe bibi wa pili. Na huyu mwanaume anajua uzuri sana, maybe anakudanganya ama ako honest, so you never know. Always check, double check, triple check, quadruple check, mpaka ukue uko sure, umeconfirm kweli anachokuambia ni ukweli. Rule number 5, in your dating time, usiwahi jaribu kuattack bibi yake. Don't you ever try to attack his wife. You will lose him. Haijalishi nini alikuwa anakufanyia nini. Wachana na maisha yake na bibi yake. Wewe shughulika kivyako. Uko pale, pokea yako. Mkimalizana, wachana na yeye. Ukianza kuingilia maisha ya mwingine pale kando, mnakosana. Number 6, don't call him more than once. Umempigia mara moja hajachukua, wacha atakupigia. It's not by force. Ameona call yako atakupigia, don't force. Rule number 7, do not call him at night unless he tells you to do so. Wengi wanakuwa wako committed huo usiku na mabibi zao. Don't make a mistake ya kuharibu ndoa yake kwa sababu tu ya wivu wako ama tamaa zako. Learn to control yourself. I know some women get emotionally attached. They start feeling wivu na kutaka kuchukua hatua za haraka haraka. Utampoteza huyo mtu. Rule number 8, don't take photos with a married man. Number 9, don't visit his home uninvited. Usiende kwake kama hajakualika. And number 10, don't carry his pregnancy unless otherwise. Kama mko katika hayo mahusiano bila communication, bila kuelewana, bila kujua ni kwa nini mko hapo, mwanamke atabeba mimba ya huyu jamaa kwa sababu mwanamke kwa akili yake anasema nimepata bwana. Naye mwanamume naye atakuwa anamwaga ndani akijua mwanamke anajua kujilinda, anajua kujichunga. Kidogo kidogo, oh, I'm pregnant for you, oh, I have your pregnancy. My sister, kuna uwezekano ubebe mimba yako kivyako, kuna uwezekano akuruke na hiyo story yako, kuna uwezekano atakwambia uende utoe. So uamuzi utakuwa wako. Ama kuna uwezekano akuambie ni wacha nibebe, niweke mtoto na wewe hautakuwa bibi yangu, nitalea tu mtoto. Unanipata? Sasa wewe utakuwa umefikiria kuwa umepata mtu wa kukutolea, amekutola, yaani ame-eradicate poverty from you. Unfortunately, that might not be the case. Na hizo ndo sheria za kudate mwanaume ambaye ameoa. Ongezea hapo kwa comment section zile ambazo nimesahau. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?